Watu wakachukua majeraha wakaenda nayo nje. Haya sasa, huyo ndo Naso Lobopa, mfungaji wa penalti ya mwisho kabisa katika mchezo huu na kuweza kuipatia ushindi kikosi.
Sawa. Nafikiri timu zinatakiwa zijipange kwa haraka haraka, lakini
Mashabiki sasa wapanda kikosi cha Miembeni Pana, mashabiki wapanda kikosi cha Binadamu Kazi kutokea Jang'ombe, ikiwa ni zamu yao sasa. Wale mashabiki ya Miembeni kwa juu kule unaona wakiwa wanaondoka. Hafidhi Bariki akiwa anazungumza maneno mawili matatu na baadhi ya viongozi wa timu hizi ambazo zimejitokeza hapa.
timu zitapewa mfano ufundi. Baada ya hapo watapata maelekezo kutoka kwa kamati ni jinsi gani watazipata fedha zao.
Mechi ikiwa imewaburudisha wakazi wote wa Jang'ombe na mashabiki wa Jang'ombe popote walipo.
Sawa, timu zote tunaziomba hapa, timu zote tunaziomba hapa kwenye pembeni, timu zote,
Benchi la kikosi cha Miembeni likiwa limeloa, ajisemea Harmonize, limeloa kweli kweli.
wachezaji wa Miembeni, wachezaji wa Ubinadamu Kazi tunaomba pembeni, wachezaji wa Miembeni pamoja na wachezaji wa Ubinadamu Kazi tunaomba pembeni hapa, twende haraka haraka.
Ni burudani kweli kweli, mtazamaji wa TV3. Historia katika msimu wa 8 inaandikwa na kikosi cha Binadamu Kazi.
Wachezaji na viongozi, wachezaji na viongozi tunaomba kwa haraka haraka tuendelee.
Penalti 5-4, penalti zote zikiweza kufungwa kwa upande wa kikosi
Wachezaji wote na viongozi tunaomba kwa haraka haraka.
cha Binadamu Kazi, penalti 4 zikifungwa kwa upande wa kikosi cha Miembeni, penalti moja ikikoswa ya kwanza kabisa kwa Miembeni na Abduli Bausi.
Kwa heshima na taazima,
Wachezaji hao sasa wa upande wa kikosi
naomba kuishusha meza kuu kuja hapa kwenye jukwaa kwa ajili ya kutoa zawadi.
unaweza ukajisomea mwenyewe, mimi siwezi kuisoma hiyo, kionyesha yule sasa binadamu kazi mwenyewe.
Kwa heshima na taazima. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye pia ni mbunge wa Kikwajuni, Injinia Amani Yusuf Masauni, tunakuomba huku pia.
Hao ni mashabiki wa upande wa kikosi cha Binadamu Kazi, walimezwa na mashabiki wa Miembeni wakati mechi ikiwa inaendelea.
Tunakuomba huku kwenye jukwaa kwa ajili ya kutoa zawadi.
Miembeni wana mashabiki wengi sana.
Tunakuomba huku kwenye jukwaa kwa ajili ya kutoa zawadi, lakini kwa heshima na taazima,
Kocha huyo wa upande wa kikosi, kocha mkuu upande wa kikosi cha Ubinadamu Kazi
kwa heshima na taazima naomba kuishusha meza kuu kwa ajili ya kuja kutoa zawadi hapa.
Osman Bariki. Imekuwa ni nzuri kabisa kwa wao mashabiki wote wa upande wa kikosi. Mwali huyo wa msimu wa mwaka 2023 kikosi cha Binadamu Kazi wataweza kumchukua. Haya sasa, songi la Paulina likiwa linaumbwa na mashabiki hao wa kikosi
Tunaomba utulivu huko jamani, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu huko ili tulifanye hili jambo kwa haraka haraka. Tunaomba utulivu watu wote ambao mko huko.
cha Binadamu Kazi. Paulina analia, mama anakulilia wewe, moja kati ya songi maarufu kweli kweli hapa visiwani Unguja. Tayari jukwaa lile la kupokea zawadi kwa upande wa kikosi cha Miembeni likiwa limeandaliwa vizuri kabisa. Hao ni mashabiki na wachezaji wakiwa wameungana wakipiga ule ukuti ukuti wa meme, na songi la Paulina likiendelea kuimbwa na mashabiki kikosi cha Binadamu Kazi kutokea. Nilipata nafasi ya kuweza kutembelea, kama ulikuwa ni mtazamaji mzuri wa kipindi cha Dimbani leo kuanzia majira ya saa 4 kamili Asubuhi mpaka saa 6 tulikuwa live kutokea mitaa ya Ng'ombe, tukatembea katika ile mitaa yote. Moja kati ya mtaa wa Hamisi Street ndio inatoka kabisa kikosi hiki cha Binadamu Kazi. Hao sasa ni mashabiki wa Miembeni. Hao ni mashabiki wa Miembeni. Sijui nini kimetokea, nao wakiendelea kushangilia. Hao ni mashabiki wa Miembeni, nao wakiendelea kushangilia kikosi hicho, kikosi cha Binadamu Kazi. Mashabiki nao pia Miembeni wakiendelea kushangilia. Hii inaonyesha ishara ya fair play kwenye football. Yeyote anaweza akatokea. Imechanganyikana pia na mashabiki wa Binadamu Kazi. Mashabiki pia akiwa maandalizi mazuri yakiendelea, ni sehemu ya kwenda kupokea ubingwa. Huyo sasa ni Mheshimiwa Hamadi Masauni Yusufu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Hamadi Masauni Yusufu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, akiwa pia amejitokeza kwenye jopo la viongozi ambao amejitokeza hapa. Huyu hapo pia akiwa amejitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi kwa mabingwa, lakini pia kwa washindi wa pili. Mheshimiwa Hamadi Masauni Yusufu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, tabasamu zito kweli kweli akiwa amelitoa,
Tayari tuko vizuri.
jitokeza uwanjani hapa Mao A.
Sawa, sasa watu wa Ubinadamu Kazi pamoja na Miembeni, tunaomba utulivu kidogo. Tunaomba utulivu kidogo.
Hamadi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, pia ni mbunge ama mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni. Hamadi Masauni Yusufu ambaye pia ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini pia ni mbunge mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni.
Wachezaji wote tunajipanga kwa ajili ya kutoa tunajipanga kwa pamoja. Tunajipanga kwa pamoja, tunasogea karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, akiwa tayari ameshapanda kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi,
Haya, mheshimiwa.
lakini pia na rais aliyemaliza ama rais mstaafu Abdulatif Ali
Sawa, moja kwa moja tunaanza na zawadi ya mchezaji bora wa mechi ya leo akiwa ni jezi namba 17 kutokea timu ya Miembeni, anaitwa Abdurrahman Rose Magongo.
akiwepo naye pia kujitokeza pale kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi kwa mgeni ama bingwa. Lakini pia kikosi cha Miembeni kinatokea katika jimbo ambalo
Zawadi hii atakabidhiwa na mwenyekiti wa ZFA wilaya ya Mjini Magharibi, Mheshimiwa Maulidi Sheria.
sasa tunaungana na MC wetu ambaye yuko chini pale,
Kingamuzi cha Star Times.
Hyperman Chapa, tupe nafasi ya kuweza kutuendeshea sherehe zote hizi za kukabidhi taji kwa bingwa, lakini pia kwa
Kumrazi anapewa kiatu. Kumrazi anapewa kiatu. Anapewa kiatu, kumrazi.
Anayefuata ni mchezaji bora wa mashindano kwa mwaka huu 2023, anaitwa Hafiz Barik kutoka Ubinadamu Kazi. Anakabidhiwa na kamishna wa mchezo wa leo. Anapewa kingamuzi cha Star Times. Anayefuata sasa hivi ni goalkeeper bora, anaitwa Rajiv Behewa. Anakabidhiwa zawadi na rais mstaafu wa ZFF Abdul Latif Ali Yasin, kingamuzi cha Star Times. Alifuata sasa hivi ni mfungani bora wa mashindano, mfungaji bora wa mashindano anaitwa Hafiz Barik kutokea Ubinadamu Kazi. Anakabidhiwa zawadi yake na mkurugenzi wa Coconut Radio Alidai Never Die. Kingamuzi, anakabidhiwa kingamuzi. Anafuata sasa hivi ni mwamuzi bora wa mashindano yetu anaitwa Nasiri Msomali. Anakabidhiwa kingamuzi na mkuu wa wilaya wa mjini. Vyeti vya shukrani, lakini tutavitaja kutokana na muda. Tuna kampuni ya uzalishaji na upatikanaji magari Zanzibar, tuna Zanzibar Zoi, ofisi ya ZFF, ofisi ya Wizara ya Habari na Michezo, mwakilishi wa Quantum pia tutavitoa baadaye nafikiri kutokana na muda. Sasa hivi kinachofuata ni cheti cha mgeni rasmi ambacho atakabidhiwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kikwajuni, Mheshimiwa Masauni. Atamkabidhi. Wanaofuata sasa hivi ni waamuzi wanaenda kuvalishwa medali zao. Waamuzi wa mchezo wa leo wanaenda kukabidhiwa medali zao, huku mshindi wa pili ajipange kupita hapa. Mshindi wa pili anajipanga kwa ajili ya kupita kutokana na muda. Wanaofuata ni washindi wa pili wa mashindano ya Coco Sport Cup mwaka 2023 Miembeni. Hundi yao ya kiasi cha shilingi milioni 6 za Kitanzania watakabidhiwa na Mheshimiwa mbunge wa Kikwajuni Injinia Masauni.
Aya, Mheshimiwa Masauni ataka aongee kidogo, ataka aongee neno moja tu kidogo.
Miembeni oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba na mimi niongezee zawadi kwa timu yangu ya Miembeni, niongezee shilingi milioni 5 zaidi ya ile milioni 6 ile na milioni 11. Asante sana.
Mheshimiwa Masauni ametoa shilingi milioni 5 za Kitanzania kuwapa timu yake ya Miembeni. Kwa hiyo Miembeni inaondoka na milioni 11. Sawa bana. Wakati huo mshindi wa kwanza anajipanga. Tulizungumza kwamba tutakabidhi hundi yenye thamani ya kiasi cha fedha. Baada ya hapo uongozi utafuata kamati, mtaelekezwa jinsi gani ambavyo mtazipata. Haya, ubinadamu kazi, tunasogea hapa. Kapteni wa Miembeni, makofi kwake jamani. Namuona Jecha hapa. Sawa, wanaofuata ni mabingwa mwaka 2023, wanaitwa Ubinadamu Kazi kutokea Jang'ombe. Watakabidhiwa hundi yao ya kiasi cha milioni 12 na mheshimiwa mgeni rasmi na kikombe chao na medali zao. Hongereni sana. Tutajipanga chini hapa taratibu taratibu.
Mohamed. Halo, simame hapo. Ah, wewe sogea basi.
Haya, kapteni.
Mohamed, kaa pembeni hapo. Wewe ondoka, fulani nyekundu hapo. Kocha. Basi ondoa kwanza.
Okay.
Llegó el momento, caen las murallas, va a comenzar la única justa de las batallas. No duele el golpe, no existe el miedo, quítate el polvo, ponte.
It's two kids, baby.
Pia katika fainali hii kubwa ambayo ilikuwa inakutanisha timu za kibabe kutokea katika mitaa tofauti, Miembeni akitokea Miembeni akishika nafasi ya pili akiondoka na kitita cha shilingi milioni 6, lakini pia bingwa wa msimu 2023 kikosi cha binadamu kazi kutokea Jang'ombe wakiondoka na kitita cha shilingi milioni 12. Ni kutokea katika uwanja wa Mao Zedong. Tulianza na sisi kuanzia raundi ya 32 bora, tukaenda hatua 16 bora, hatua 8 bora, mpaka hatua 4 bora, mpaka leo ikawa ni hatua ya fainali na bingwa ameshapatikana kwa mara ya pili. Kikosi cha binadamu kazi wanatoa. 2021 ilipata nafasi ya kutoa bingwa wa kwanza, 2023 tunapata nafasi ya kuweza kutoa ubingwa wa pili. Shukrani za dhati ziwaendee uongozi mzima wa Coconut FM kwa kuweza kuleta mashindano haya ya Coco Sport Cup katika msimu wa 8. Lakini pia shukrani za dhati ziweze kuendea TV3 Star Times na kampuni nzima ya Quantum Infinity kuhakikisha TV3 wanapata nafasi ya kuja kuonyesha mashindano haya, na mpenzi watazamaji wa TV3 kuendelea kupata nafasi ya kuweza kutufuatilia. Endelea pia kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ na Instagram TV3 Tanzania, Facebook, Twitter na TikTok. Lakini pia shukrani za dhati ziweze kumwendea mchanganya picha yetu Anifu Savimbi, OGB Lifestyle, lakini pia program manager Emmanuel Skawa Junior, kameramani Emmanuel Njilo, kameramani Hussein Seifu Machozi, kameramani pia Taonga Fili, Ignas Mosha, kameramani pia na mkongwe Emmanuel Mwansasu DOP, Mini Fantastic Gwamaka, Bwebwe Mkali. Bye bye, tuna ziada kutokea hapa Mao Zedong.